Kwa ufupi.
Natokea Buza, naitwa Pasali Gambo.
Sasa dada, mbona kama unatuchamba? Natokea Buza, kwanza mfahamu. Nyie ndio mlikuwa mnalalamikia bando limepanda haraka haraka. Jitambulishe, mimi naitwa Mwajuma, sijui nani nani nani. Natokea Buza karibia na kwa mzee sijui nani. Wazo langu ni hili hapa.
Niliomba nilituma ujumbe kwa Clouds imfikie Vunja Bei. Niliomba kwamba niajiri watu wa kuzoa taka wawe watatu, wawili wawe wanaokota afu mmoja awe anatia kwenye mkokoteni. Nia yangu ya dhumuni hili ili kupata huu mtaji ninunue vifaa, mfano kama mkokoteni, ovaloli, barakoa, gambuti na vingine.
Haya, asante. Kutoka Buza tuna uhakika wa usafi.
Habari ndio hiyo.
Ehe, tunaenda.
Na mimi namuelewa kwa nini kachagua hiyo. Make magari tunayajua.
Naitwa Amina, natokea Kisarawe. Kisarawe oye!
Asante. Oe.
Kaka Fredi, nashukuru na kushukuru, japo kuna watu wanatuona wajinga wengine eti actually mimi nilikuwa nalia jana. Kuna watu wananiona mjinga eti unalia kisa 500,000. Bro, mimi hata ungenipa 10,000 nahisi ningeenda kuweka lamination nikaiweka ndani. Nakushukuru sana, ikiwezekana Mungu akujalie uwe bilionea kijana namba 1 Afrika.
Kwa jina naitwa Masika, natokea Mbagala. Nimetuma ujumbe kwenye mtandao kwa ajili ya na biashara ya saluni. Kwa hiyo nilipopata taarifa hii nikatuma ujumbe wangu, nikatumiwa message, nikaja Clouds nikaujiwa, leo hii niko hapa. Namshukuru sana Fredi kwa kutupa msaada watu wajasiriamali wadogo wadogo, na sisi tunamwombea dua inshallah aendelee na mchakato huu, nasi pia hatutamwangusha, tutaonyesha mifano kwa wengine ambao waliopita. Asanteni, nawapenda wote.
Naitwa Neema Emmanuel Sumari. Idea yangu ilikuwa ni ya kuendeleza ofisi yangu ya asali. Napenda nimshukuru kaka Fredi kwa kutuwezesha. Mungu akubariki sana.